Crazy Rocket now available on PMBet.
Inabidi ifike stage kwamba Simba inacheza kesho. Na ndio maana Ahmed Ally aliwaambiaje, kama imeshindikana ukaona kama tumelangua tiketi, tuanze tufute. Yaani waliotoa na Simba ziache tuanze tena mwanzo. Unaona? Wameshindwa kutoa majibu. Simba inapofika swala la uwanja inabidi ufanyaje ujue? Yaani kwamba Ahmed Ally inabidi tumuondolee mambo ya kusia hamasa nini nini. Yaani sisi wana Simba tujue wajibu wetu. Unajua siku zote duniani kote, yaani shabiki namba 11, namba 12 ni shabiki. Shabiki wa Simba anajua, umesikia? Shabiki wa Simba anajua thamani ya klabu yake, na ndio maana kwamba hataki kuchangiwa kitu, anataka anunue kitu. Ni bora umpunguzie, yani mpunguzie bei kuliko kumpa mtu free. Hapo sasa tuende hatuende supu.
Kaka, supu na supu.
Mimi siwezi kunywa supu katika niangalie sio kweli. Hii klabu tumejenga.
Kesho nakuja kuijenga uwanja kesho.
Supu.
Anasema wachezaji wengi viwango vyao ni vidogo.
Sasa hii ndio Simba.
Tiketi.
Simba siku zote ndio klabu ambayo inaongoza kwa kuzungumzia kwenye mitandao. Hasa Wasafi wanazungumzia vibaya sana. Ile sasa akili inakaa sawa.
Sana sana sana.
Kwanza Simba msimu uliopita tuliharibu, yani waliharibu sehemu nyingi sana. Kwanza tuliharibia kwenye uongozi, waliharibu kwenye wachezaji. Kulikuwepo wachezaji walikuwa hawana mapenzi na klabu. Unaona, ni mchezaji wa Simba hana mapenzi na klabu. Na wewe mwenyewe msimu umeisha, umeona kuna wachezaji wengine walikuwa wanatembea.
Mchezaji yote yule Choma imetiwa
Haiwezekani mchezaji acheze Simba ni ana kwamba mchezaji wa Simba hapo atembee na uongozi wa Yanga. Na msimu unaisha anaenda Yanga kila rahisi tu. Hakuna Simba ya hivyo. Sasa hivi inabidi tumetengeneza Simba mzuri ambaye mchezaji anti bora awe ni kiwango cha chini, ila awe na mapenzi ya timu. Kwa hiyo anapoingia kwenye klabu anajua thamani ya nini? Thamani ya uchezaji wake. Sio unamchukua mchezaji ana jina kubwa hapo akili iko sehemu nyingine. Ndio maana ilikuwa sisi tumeona tumpotea. Simba sio mbovu. Simba ilikuwa uongozi mbovu, mmoja uongozi. Sasa Simba hii hapa. Hii hapa dada, hii hapa unaiona ile Simba hii. Kila mtu anagombea namba. Si unaona ile timu ile? Huyu hapa APR si ndio alikuwa amecheza mpaka finali Kagame. Kapasuka hapa. Tunaanza msimu.
Namba 7 ya Simba Joshua Mutale.
Joshua Mutale huyu hapa ya Ukwasa akipanda mimi nampa 20,000. Nitafute dadaga, nakupa namba ya simu. Si tarehe 8 ya Ukwasa, si namba 2 ya Ukwasa.
2-1.
Akipanda anaingia kwenye box. Yule ndo mchezaji ndio tunatafuta sisi, tunachukua wachezaji ndio ngonga mwana anakuja Simba kweli. Eti najua bure mchezaji.
2-1.
Yule sio mchezaji akina Mangungu eti usajili anafanya Kikwete tuletea sisi. Anafanya kina JSM tuletea sisi, tunataka mambo haya.
Tarehe 8 mtani anachukua ngapi?
Yule ya Ukwasa unaona Joshua Mutale upande mmoja akipanda yake nakupa 20,000.
2-1.
Yaani maana ubaya ubwela, yaani huu msemo una maana.
2-1.
Unaona ukuingia akilini.
Tarehe 8 2-1.
Yaani huo msemo ubaya ubwela hadi wenyewe wana Yanga wanautumia. Ubaya ubwela hadi wenyewe wana Yanga wanafanyaje? Wanautumia. Yaani unajua kabisa hii ngoma ile kuja sasa hivi. Kwanza shughuli mfumo uliotengenezwa sasa hivi kwanza imetengenezwa, tuna uongozi ambao umesimama na unajitambua. Unaona? Wanajua thamani ya Simba na wana uchungu na Simba. Tunachukua kiongozi tena ametoka huko tena aje hudumu Simba. Simba hakuna mambo hayo. Sisi wenyewe tunajijua na Simba, na ndio maana ukisikia kwa Mkapa Simba anacheza, angalia, nenda kaangalia uwanja, idadi ya uwanja. Sisi tushaingiza watu saa 9 usiku humu. Wewe Yanga unaweza kumuingiza saa 9 usiku humu? Sisi tushaingiza saa 9 usiku na pesa sio bure. Na pesa saa 9 usiku humu hapa tunacheza, tuambie tunacheza saa 9 ya usiku.
Saa 9 usiku mimi nimefika jana, hapo nje.
Kuna watu wanatoka mikoani wanakuja kulala hapo kwa sababu ya Simba.
Mimi nimefika jana.
Hakuna mtu ambaye amenunulia tiketi hapa. Leo wanakuambia tu wanapiga Simba tu kujaza uwanja. Eti wewe wanakuuliza, anachukua tuzo mbili nani? Aziz Ki wanakupa tiketi. Hiyo si ndio mambo yale yale. Badala kumuita Dula.
Wamefanya hivyo.
Mtu amefanya hivyo. Kama juzi walikuwa kwa KM. Juzi walikuwa kwa KM kule. Wanauliza, anachukua tuzo nyingi nani? Ukijibu Aziz Ki wanakupa tiketi. Simba anafanya hivyo. Ahmed Ally anakuambia kama ukiona kama tumelangua tiketi, tuanze tena upya.
Ndio.
Tuanze nini? Ina maana tunajiamini sana, yaani Simba tunajua thamani yetu. Sisi thamani yetu sisi. Sisi mashabiki wa yani wa 12 tunajitambua sisi wenyewe.
Ingekuwa inaruhusiwa kujaza na tungejaza.
Kila ukisikia hapo, sio hapa lazima tujae hapo. Sio na wao walianza mifumo ya kuingiza watu bure baada ya kusikia Simba kapewa tuzo ya mashabiki bora.
Kama Haji Manara, Haji Manara mtoto wetu Haji Manara
Wakaanza kuingiza watu, watu wakaambiaje? Hakuna mambo hayo. Shabiki aingie na kengele duniani kote, hakuna anapoingiza watu bure.
leo Haji Manara aje atuseme sisi.
Unaona? Kwa hiyo Simba kama Simba, na sisi sasa hivi tuna imani na Simba yetu.
Haji Manara, Haji Manara.
Upumbavu wote tushausafisha. Basi bado. Lakini na imani ule upumbavu ulio unatusumbua sisi tushausafisha. Tunaona hapa.
Msimu ujao makombe huwa.
Sio msimu ujao, yaani kuanzia tarehe 8.
Simu ujao.
Nimekuambia sasa unasema msimu ujao. Mimi nina usongo wa tarehe 8.
Brother, panga tushalinoa.
Msikia ante?
Umemwona Mutale?
Kwa hiyo unaposikia Simba ndio ile.
Kuna mtu anaitwa Mutale.
Nane, unaposikia mchezaji anti inabidi uvuje jezi yako uvuje damu.
Anafikiria goli tu.
Wewe unacheza mpira superstar.
Sasa unajua Chama kamkimbia nani? Chama kamkimbia
Yule Chama aliangalia usajili wa msimu mimi sipate namba. Alijua kabisa usajili wa msimu huu pale Simba sipate namba, na huyu kocha mpira kukaa na mpira hataki. So wewe ina maana kwamba wewe kwa mfano nakupa wewe kwa mfano wewe upo kocha wa Simba, eti unaweza kumwacha Chama eti ndani afu Joshua Mutale mwate nje. Sasa utakupiga makofi na mashabiki. Ule angalia moto mtu anakimbia anaingia ndani, na ndio maana ya Simba, yani uvuje jasho, na maana nguvu moja anti ina maana kubwa.
Kwa hiyo kikosi hichi cha Simba Chama asingepata namba.
Yani jasho ivuje. Asingepata na kwa pia mama yangu tena.
Asingepata namba. Yule.
Asingepata.
Anapata namba wapi?
Kwa sababu sio wana Simba zote tushaanza kubadilika. Miaka ya nyuma ilikuwa kwa benchi tunapiga mayowe. Lakini tukaangalia kuna mechi moja Daza, kuna mtu mmoja alitufundisha Robertinho. Siku anafanyiwa sabu. Kama unakumbuka ile tulizidiwa akafanyiwa sabu tukamtukana Robertinho. Kama unakumbuka ile mechi aliingiza Pape Sakho akaja kupiga chuma ya mbali tena alikata uwanja akaipasua. Robertinho akaja kututoa sisi mashabiki, yani akatuambiaje sisi akili hatuna, na ndio mashabiki wa Simba. Yani tulivyomaliza yale mambo tulikuwa na kabisa hii kirusi. Kweli ilikuwa ndio tunapoteza nini? Magoli. Kwa hiyo sasa hivi kuna mwana Simba yeyote aliyokirika utokaji wa Chama? Kuna mwana Simba yeyote aliyokirika utokaji wa Manula?
Umemwona Chama tuna mahesabu ya mbali. Tukakaa na mtu
Kuna mwana Simba yeyote wewe Daza usivyoamini.
tutegemea mechi.
Chama
Yaani hakuna mchezaji aliyecheza kwa kiwango kikubwa Simba kwa muda mrefu kama Manula pamoja na Inonga. Wewe Inonga kuuza milioni 500, kwani Simba kile hawana? Angalia alivyo perform kwenye hii hapa ni AFCON. Yaani beki anaonekana anafika mpaka nusu robo huko. Angalia anacheza huko Simba anafikisha robo mara ngapi? Unaona? Again anakuja kuuza kwa milioni 500. Wewe je, dharau. Hawa hata mwenyewe kwamba kwanza anapokaa jua kwamba hadhi yake ipo chini.
Kwa nini kauzwa hela ndogo hivi?
Sasa ndio mambo yenyewe kwamba mtu unacheza lakini mapenzi yako nyumbani. Unacheza mpira Simba lakini mapenzi yapo Kongo. Hayo mambo tushafanyaje? Tushachana nayo, sasa tunatafuta kijana. Sasa angalia brother, angalia Simba wanaishusha kina Chama. Yaani nafika nafasi ya tatu, tunakaribia ya nne. Kina Chasambi tunachukua dirisha dogo anaipambania. Si yule wewe brother, ile mechi hata mnapigwa tatu ngewepo kina Chama tushinge shinda ile mechi.
Shinda ile mechi.
Lakini wale watoto wanapambana, kina Barua apiga free kick zinaingia moja kwa moja, kina Barua na wewe kina Chasambi anapiga magoli.
Tushapoteana.
Ndio Simba. Daza.
Mzee, umewaona watoto? Umewaona wale watoto?
Daza, si mnaiona ile mechi ile?
Siongei mengi sana.
Sasa brother, wale watoto leo wewe si siku ya kwanza hapo.
Siwezi kuongea sana kwenye media. Wale watoto watamaliza.
Nakupa mechi zangu tatu, nakupa mechi zangu tatu au nne za ligi. Hapa tutakuja kushikana macho.